But it's not burning the bush.
Alionaje?
How did he see?
Alionaje?
How did he see?
Maana sisi ambao tumekaa huko vijijini, moto ni jambo la kawaida, lakini kuwa na hilo jicho la kuona kuwa pamoja na kuwa moto ni wa kawaida, lakini moto huu si wa kawaida, maana unachoma, lakini mbona mti huu hauchomeki?
Because us that have lived in the village, the fire is normal. But to have the eyes to see that the fire is normal, but this particular fire is not normal because it's burning, but this particular tree is not getting burned.
Jambo ambalo ni la kawaida kabisa.
The thing that is normal,
Wakati Yesu analetwa kanisani, analetwa hekaluni kuja kuombewa, alikuwa ana siku 8 tu
when Jesus was being left, being brought in the church to be prayed, he was 8 days old,
analetwa hekaluni kuombewa.
and he was being brought to be prayed.
Huyu mzee amemshika mikononi.
And this elder is holding him in his hands.
Sasa ngoja nitumie mfano, mzee Bisisi yako hapa.
Now let me use our elder Bisisi here.
Huyu mzee Bisisi tukimjaribu, tunamuuliza mzee Bisisi, umeshaombea watu wangapi? Watoto wangapi umeshawaombea hapa kanisani?
If you ask him how many children have you prayed for here in the church,
Jamani, tunamuonea, hana majibu.
he doesn't have answers.
Maana amewaombea, anawaombea hadi mvi.
Because he has prayed and prayed even the white hair.
Sasa huyu mzee ni kama hao wazee tulionao.
So this elder is like the elders that we have.
Anaombea watoto, anaombea watoto, anaombea watoto. Ni mazingira ya kawaida sana.
It was normal. He had prayed for so many children.
Lakini alipomwona huyu akasema hapana.
But when he saw this one child, and he said no.
Nimeombea watoto maisha yangu yote,
He said, I prayed for children my whole life.
lakini huyu sasa, Bwana, naomba uruhusu mtumishi wako niondoke.
But this particular one, Lord, may you allow your man to leave.
Huyu si wa kawaida.
This one is not normal.
Na mimi naomba niwaambie kanisani, kuna mambo mengi ambayo yanapitika katika ulimwengu wa kiroho.
That I tell you, church, there's so many things that happen in the spiritual life.
Sisi tuko hapo, lakini hatuna macho ya kukuja kuona tujue kuwa hii ni muujiza.
We see things, but we don't have the eyes to see that these are miracles.
Hatuko katika muda wa Bwana.
We're not in the time of the Lord.
Mambo yanapitika sana katika ulimwengu wa kiroho, lakini hatuyaoni.
Because things are happening a lot in the spiritual life, but we don't see them.
Tunaona tu kama ni ya kawaida.
We just see them as normal.
Kama Yesu amekalia mwana kondoo, mwana amekalia punda,
Like the Lord is sitting on the donkey, we just see it as normal.
tunaona ni jambo la kawaida. Kama kijiti kinashika moto, tunaona ni jambo la kawaida.
Like the burning bush is getting fire, we just see that it's normal.
Kama mtoto ameletwa kanisani, tunaona ni jambo la kawaida.
If a child is being brought in the church, we see that it's normal.
Maana hatuna macho yale ya kiroho, hatuingii katika muda wa Bwana ili tuje tuone na tujue kuwa hili si la kawaida.
Because we don't have the spiritual life. We're not entering the time of the Lord. So that we can see and understand that this is not normal.
Na tumefikaje huko?
And how do we get there?
Unajua, wakati mwingine tuko kanisani, tuko kwenye uimbaji, tunaimba tunaimba, haleluya hosana, haleluya hosana.
And sometimes we're in the church, we're singing, we're singing, we're singing. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Lakini nikiwa ninaimba hapa kwenye madhabahu, unajua fikira zangu ziko wapi?
But if I'm singing here on the altar, you know where my thoughts are?
Ziko kazini, ziko kazini.
I work. I work.
Tunafika nyumbani, tukipewa chakula kula, huwezi kuchukua chakula ukule chakula.
When we get home, when we get the food to eat, and you start eating the food, you're eating the food, but your thoughts, where are they?
Unakula chakula, lakini fikira zako ziko wapi? Ziko kanisani. Sasa wakati unaingia kitandani kulala usingizi, haulali usingizi, unafikiria pesa.
They're at church now. And when you go to bed to sleep, you can't sleep. You're thinking about money.
Wakati utaenda kwenye benki, unafikiria usingizi.
When you go to the bank, you're thinking about sleeping.
Yaani hujakusanyika wewe mwenyewe, wewe mwenyewe hujakuja pamoja na wewe mwenyewe.
If you by yourself, you have not come together by yourself.
Na nilikuwa napenda sana msemo huu wa Waswahili.
And I love this particular saying from the Swahili people.
Waswahili walikuwa wanasema ujiite mwenyewe kwenye kikao,
The Swahili people say, call yourself to the meeting.
ukae wewe na wewe, ili ujikusanye, uwe katika muda, uwe katika muda, ili mambo ambayo yanapitika katika mazingira ulionayo yasipitike wewe ukapitwa.
You have to sit you by you. You have to gather yourself. Give yourself time to be in the time. So the things that are happening in your environment, so they do not happen and they pass you by.
No, ukiwa hapo yanapitika, uwe una uwezo ya kuyaona na kuyajua.
When you are there and they're happening, you have the authority to see them and to understand them.
Uwe una uwezo wa kujua, je, hii biashara ninayoianzisha kesho itatokaje?
You need to know that this business that I'm starting, tomorrow, how will it look like?
Ndio maana wakati mwingine tunajipata katika matatizo, maana tunaingia katika mambo ambayo tusingeingia.
That's what sometimes we find ourselves in problems. Because we've gone to things that we're not supposed to get into.
Wakati mwingine tunaenda mahali ambapo tusingeenda,
Sometimes we go into places that we're not supposed to go.
lakini inaendaje?
But how does it go?
Unaingia kwenye hili, uko kwenye hili, uko kwenye hili, unaingia kwenye hili.
You go into this, but you're into this. You're in this, then you go into that.
Nyie vijana, nyie hamjaoana.
The youth, we're not married.
Unapata vijana hawajaoana wanakaaje?
You see the youth, they're not married. And how do they sit?
Kama wameoana.
And they live like they're married.
Wakati wataoana Watakaaje kama hawajaoana?
And when they're married, How will they live? Amen.
Unajua mimi nimepewa kibali, wazee wa kanisa si wataniombea Jumapili ijayo.
He's been given authority. They're going to bless me in the coming week.
Na mimi niwaambie tu, nilikuwa jana na mchungaji akawa ananiongoza.
And he was yesterday with a pastor. He was leading him.
Akawa ananiongoza.
And he was leading him.
Wananiombea kufanya nini? Kumlisha.
Amen.
Vijana nyie hamjaoana.
Youth, you're not married, a young adult.
Mnakaa aje kama mmeoana?
How do you do like you're married?
Sasa zile mnaoana mtakaa kama hamjaoana.
And the moment you get married, you're going to live like you're not married.
That is the rule. Ndio hivyo.
And that's it.
Alafu unakuja kupata matatizo, yanakuja matatizo.
And then you begin to see the problems, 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 problems.
Jamani, tumefikaje huku? Tumefikaje huku?
How did we get there?
Tumefikaje huku? Kwa sababu hatukuheshimu sheria ya muda.
Because we did not respect the rule of time.
Hatukuheshimu sheria ya muda.
We did not respect the rule of time.
Muda wa kuingia hatukuingia.
The time to enter, we did not enter.
Muda ambao si wa kuingia, muda ambao si wa investment tumeinvest.
The time that is not to enter, the time that is not to invest, we invested.
Muda wa kukusanya tumepeleka nje.
The time to collect, we take it outside.
Kwa hivyo tunakusanya hivi, tunakusanya hivi, alafu tunafika mahali ambapo hatujielewi.
We're taking and packing and packing. And we get to a point that we don't understand each other, ourselves.
Unajua kwa nini huwezi kupata macho ya kiroho
Why? You cannot get spiritual eyes
ikiwa hutumii macho ya kimwili?
if you don't use your physical eyes.
Wakati wewe kimwili, wewe kwanza wewe mwenyewe hujielewi.
If physically you don't understand yourself, you don't understand yourself, then how do you expect the Holy Spirit?
Hujielewi wewe mwenyewe. Unataka Roho wa Bwana atakaa wapi? Basi tunapomalizia, nimefurahi sana mchungaji hajahubiri sermon nilikuwa nimeiandaa.
As we're closing, I'm happy that the man of God did not teach the sermon that I prepared.
Katika Biblia kuna mahali pawili ambapo Yesu amekalia mnyama.
In the Bible, there are two places that Jesus is sitting on an animal.
Mara ya kwanza ni hapa Yesu anaingia Yerusalemu akawa amekalia punda.
The first time is when he's entering through Jerusalem, sitting on a donkey.
Na lazima tujue sifa za punda.
We have to understand the praises of the donkey.
Punda ni mnyama ambaye ni mnyenyekevu,
The donkey is an animal that is very humble.
ni mnyama ambaye hana fahari, hana sifa,
It's an animal that does not have so much pride.
ni mnyama ambaye hana speed.
Oh, it's very slow.
Ndio anaenda ni mtaratibu, mtaratibu.
It goes slow.
Hiyo hivyo ndivyo Yesu alivyoingia Yerusalemu.
And that's how Jesus entered through Jerusalem.
Lakini kwa wakati wa pili, kitabu cha Ufunuo kinazungumzia Yesu, Ufunuo Revelation,
But the second time, the book of the Revelation is talking about Jesus
akiwa pia amekalia mnyama.
sitting on the animal.
Lakini katika kitabu cha Ufunuo Yesu amekalia farasi.
But in the book of Revelation, Jesus is sitting on
Ukilinganisha punda na farasi, farasi.
a horse. Yes, thank you. Jesus is sitting on a horse.
Sasa niwachekeshe.
Now let me make you laugh.
Wakati nilikuwa Tanzania, nilikuwa nahubiri kwa Kiingereza.
When I was in Tanzania, I used to preach in English.
Sasa nimekuja kwa Waingereza, ndio nahubiri tena kwa Kiswahili.
Now I've come to America. Now I'm preaching in Swahili.
Kwa hivyo sote kidogo
Amen.
Nashukuru sana Dorcas, unafanya kazi njema. Sasa nashindwa, wakati wote nilikuwa Tanzania, mbona sikuhubiri kwa, sijawahi hubiri Tanzania kwa Kiswahili. Tena nimekuja kwa nyie Waingereza, sasa ndio nahubiri sasa kwa Kiswahili. Basi haleluya.
Amen.
Turudi kwenye hii swali ya hii story ya farasi.
Let's go on this story of the horse.
Ukiangalia farasi unamlinganisha na punda.
When you see a horse, you compare with the donkey.
Farasi ni mnyama ambaye ana sifa.
The horse has so much praise.
In fact, farasi ni mnyama wa wafalme.
A horse is actually a royal animal.
Farasi anaingia vitani.
A horse goes into war.
Yesu atakuja mara ya pili.
And Jesus is going to come the second time.
Na atakuja sio amekalia punda, atakuja amekalia farasi.
He will not be sitting on a donkey. He will come sitting on a horse.
Hatakuja akiwa mnyonge, hatakuja akiwa mnyenyekevu.
He will not come very timid. He will not come very timid.
Sasa ili nani punda linaenda taratibu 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 taratibu, alafu ni kidogo.
Because you see the donkey goes very slow, very slow. And it's kind of small.
Lakini farasi anakuja ana sifa, anakuja kiufalme, anakuja na speed, na anakuja Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, tunapofikiria Yesu alivyoingia Yerusalemu, tukumbuke kuwa atakaporudi mara ya pili hatakuja akiwa amekalia punda, atakuja akiwa amekalia farasi.
But the horse comes with this pride. It comes royalty. It comes with speed. If you read the book of Revelation, when we think about Jesus entering through Jerusalem, you have to remember that when he comes back the second time, he won't come sitting on a donkey. He will come sitting on a horse.
Kanisa, naomba tusimame.
May we stand.
Kumaanisha kuwa